Wait. Sasa nikwambie mimi hapa sebleni sijazoea. Kama vipi kuna uwezekano tukaenda kwenye chumba cha mume wako tukajilimbwaswe.
Okay. Twende.
Nani au majirani zako na wenyewe wasione watu wako wanataka kujilimbwasa.
We, mume wangu maana sio size yako. Umeshajikalili.
Sasa nini?
Jifiche.
God have mercy upon us.
Mpenzi uko sawa?
Wewe usiniite sasa hivi baby, tumefumaniwa unaniita baby. Niite mchepuko.
Mchepuko uko sawa?
Nipo sawa mchepuko wangu.
Haya. Basi tulia hapo, uko sawa mchepuko? Haya.
Yeah.
Karibu mume wangu.
Asante mke wangu. Ndio nimefika nyumbani. Ila sasa hapa pale Buhongwa na ule mradi wa Buhongwa nadhani ndani ya siku mbili tatu utakuwa umekamilika.
Pole.
Utakuwa wizara inajua. Pasina shaka. Basi nadhani tutawasiliana baadaye.
Za kazi.
Za kazi zina kazi mke wangu. Ila nimechoka kwa kweli.
Du, pole.
Sababu ule mradi wa Buhongwa unajua tunajenga vyoo vya shule. Sasa kuna pasenti nimekula. Kwa naangalia jinsi ya kuescape uchunguzi.
Okay. Du, pole mume wangu.
Naomba kaniletee kwanza maji ya kunywa. Mama mtu. Sasa hapa ndo nimefika nyumbani. Si unamjua mke wangu alivyo mkorofi. Nakuomba usipige wala usitume message. Nakujua wewe una roho ya kisokoro kwinyo. Kama kuna dharura inaweza ikatokea, basi unaweza ukaandika tu message. Oi mwamba. Kwa sababu huku mimi sasa hivi sinabadilisha na kusave Emmanuel Choka Mbaya. Ya matumizi nakutumia, mimi nakutumia sasa hivi. Hapo ndo maana huwa nakupenda. Emmanuel Choka Mbaya. Unaionaje hiyo?
Mume wangu.
Wife.
Maji ya baridi sana, afu unajua sio vizuri.
Ya hata kiafya na kidaktari inashauriwa mtu unapotoka kazini usinywe maji ya baridi.
Yaani kwanza na shati umesikia? Nilikuwa najua tumefumaniwa. Kumbe na yeye ana mchepuko wake. Ukiona ka SMS tu kameandikwa Immaculata, jue tayari. Tutachekiana sasa baby.
Huyu ni nani?
Ema ni nani?